Karibu sana msikilizaji wa Star Extension Radio, mimi ni Paul William, tuko tunaendelea na habari yetu, na sasa wacha tuungane na mwakilishi wetu kutoka huko Moba.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, na nikaribisha kujiunga nami katika taarifa hii habari toka tarafani Moba nchini DRC. Mtangazaji wenu ni Brad Kisimba, upande wa ufundi tuko naye Chief Executive Atanazi Mukea, sisi sote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Lakini kwanza fuateni vichwa vyake. Binti umoja amefariki kisha kupigwa vikali na wazazi wake siku hii ya ine asubuhi pale Moba Port, kata Katele. Kisa cha mapigo mtaipata katika taarifa hii ya habari. Habari njema kwa wakaji wa tarafa ya Moba ni ile ya kuanzishwa tena kwa kazi ya televisheni ya Moba kisha kukosa siku nyingi siku ya 3 Mei 2017. Wakati wa taarifa hii ya habari mtawasikia watazamaji wakijieleza kwa furaha kwa sababu ya kurudia kwa televisheni hiyo. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena. Binti mmoja wa miaka 15 amefariki siku hii ya ine asubuhi pale Moba Port, kata Katele, mtaa wa Majengo, kisha kupata mapigo kwa wazazi wake. Duru ya kifamilia inasema kuwa ni kisha mtoto wao kupotea nyumbani tangu siku ya sita iliyopita na kwenda kwa mwanaume wake asiyejulikana. Alipokamatwa na wazazi wake wakiwa na hasira kubwa, wameanza kumpiga binti huyo hadi kupoteza ufahamu. Kisha hapo binti huyo ameweza kufikishwa kwenye senta ya afya ya Katele, huko ambako ameweza kufariki kisha muda mchache. Mama wa mtoto anajieleza kwenye mic ya Dalius Kaputa.
Mtoto alikuwa mongosekana kunyumba 4 jours. Njo baba yake jana mumakenzere akaenda kumutafuta ku écran ya kwa Chiko, akakaa paka kunyumba. Mimi sikwako, nilikuwa kukinzungi kudai madeni, nakuta mule munyumba shampiga sana mtoto paka anapoteza fahamu, tunampeleka kwa hospitali, mtoto anda kufa. Alikata roho kwa hospitali mu matroazere. Baba yake mzazi alikimbia, alibakimbia pa munganga kwa hospitali.
Wakati balifika kule, siku balimweza kumutunza kuna dawa kwa hospitali?
Abakumutunza, balikuwa nampima pima tu, walikuwa bakinga tu wanampima pima na akakata roho.
Baada ya uchunguzi uliofanyika na ofisa wa askari polisi wa Siat Moba Port, mwili wa marehemu umekutwa na vidonda mwilini ikisha kupigwa na wazazi wake. Tujulishe kwamba mama wa mtoto amepatikana kizuizini na upelelezi unaendeshwa kwa ajili ya kumpata baba wa mtoto ambaye kwa sasa hajulikani nafasi alikoelekea. Habari nyingine katika taarifa hii ni ile ya mshauri wa chama cha kisiasa cha upinzani UNADEF tawi la Moba, Marcel Kiwelewele, hatupo naye tena duniani. Ametoweka siku hii ya 4 Mei 2018. Marcel Kiwelewele ameaga dunia akiwa na miaka 71 na kwenye hospitali kuu ya Moba baada ya kukumbwa na ugonjwa wa muda mrefu. Tufate historia ya maisha yake na mwenzetu Mtandazeka.
Marcel Kiwelewele amefariki kwa ugonjwa ufamikanao kama prostate. Muda wa maisha yake alichukua nafasi mbalimbali katika jamii kama vile mwalimu na kiongozi wa shule la kiprimari, akiwa mzaliwa wa Kala tangu tarehe 12 mwezi wa 9 1947. Marcel alikuwa mmoja kati ya wanamemba watano wa kongwe wa chama UNADEF tarafani Moba tangu mwaka 1992, ikiwa mwaka wa uundaji wa chama hapa tarafani Moba. Mwaka wa 2005 Kiwelewele alitumika ndani ya chama kama mwimizaji hadi mwaka wa 2011. Na tangu hapo Marcel alichukua nafasi ya ukatibu mtendaji kwenye chama hadi wakati kifo kinamkuta. Mtafahamu kwamba marehemu ameacha watoto kenda.
Kama Ilivyomwambia katika taarifa hii ya habari, televisheni ya Moba imeanza tena kazi yake siku hii ya tatu mida ya saa 5 ya mchana. Mtafahamu ya kwamba televisheni hiyo imepata zuruba upande wa ufundi tangu mwisho wa mwaka 2016. Ni hapo itapelekwa mjini Lubumbashi kwa ajili ya kutengenezwa, jambo ambalo imefanya wakaaji wa Moba kupata usumbufu kwa kuona mambo kadhaa kupitia televisheni. Akiojiwa, msimamizi wa chombo hiki Bwana Charles Kakimba Philipo amesema imetengenezwa kisha kupata malalamiko ya wakaaji wa Moba na kujikuta kuwa jukumu yake kama vile msimamizi. Wakati huo Kakimba Philipo ameomba kwa wakaaji wote wa Moba kuungana kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya chombo hicho. Kakimba Charles Philipo kwenye mic ya Dalios Kaputa.
Television yetu ilikuwa na matatizo, haikuweza kutumika vizuri, iliharibika. Na njoo ile tulikuwa na matatizo ile wakati tulisikia ile magumu tulikuwa nayo ni kumpoteza mwenye promoteur alianza hiyo kazi ya television, babu wetu Charles Mwando Nsimba. Alituacha, Mungu alimuita, na pale Mungu alimuita ilikuwa kama vitu vilifanyika wakati moja na ile television ikaharibika. Ni pale tuliletaka ile kilio ya babu Mwando Nsimba, batu nabo wa mugini balitulilia ile television inasimama, na balilia kweli. Sababu gani television inasimama? Tunawapikia aksanti batu bote bale balikuya kutupolesha na kutuambia ya kama banataka ile kazi ya television na makazi yote ya babu Mwando Nsimba Charles iendelee. Mungu alisaidia, tulikuwa pembeni yake na tulikuwa naye hiyo miaka alikuwa anatumika na hiyo vision alikuwa nayo, anatamania kufanyizia Moba yetu. Alipata kutuachia na kutuambia ile yote alipenda kufanya, na kuile vitu kuko nayo television alitaka iendelee, na vitu mingi alikuwa anafanya hapa tuko navyo, tunajua tunapasha kuendelea. Batu na basisikitike, kama mulatupa mbegu chini itaota, itatosha matunda yayo. Hivi mbegu yetu babu Charles Mwando Nsimba Mungu alimuita, inakuwa mti, na ile mti inatosha matunda. Matunda haina paka sisi batoto yake, batoto yake ya damu.
Katika habari tui, watazamaji wakaji wa Moba wamesema kufurahishwa kuona televisheni kuanzisha tena kazi yake kisha kukosa muda mrefu. Hao hapa wanajieleza kwenye mic ya Star Extension.
Vraiment si tunasikia bien sana jinsi television inakomala, paske tulisufri siku mingi kuhusu mamachi. Kwanza ya kufuata machi ku television, me hapa ilikuwa pa twende tujitembeze, twende kumasale usiku. Hapa ntukaa tunafurahi sana.
Bwana journaliste, maoni yangu ni mazuri tu, maana kitu kama hiki akitafika kisha uuzike, ni kitu kenye tulikuwa mkuchunga namu sana. Kitu kizuri kenye mimi nilikuwa nachungilia ni ma journal, kulikuwa ma vitu vingine tulikuwa mkupata vya nje, me hapa sasa abikuwako. Kulikuwa mfano tulikuwa nafuata ikifika 11 tulikuwa na madocumentaire, me atuka mkupata, kilikuwa ni vitu benye tulikuwa mkufanya, tulikuwa na mabubu vivu inatusaidia kuturejuire mkile kipindi. Ndio bwana mtangazaji, na hasa kwa kipindi hiki cha match vraiment tuko satisfait na radio kurudi.
Kwanza nashukuru kwanza kwa kuweza kuturudishia radio television ya Moba. Kwanza tulikuwa na sufrir mambo ya mamachi na mainformation mbalimbali kupita kule Kinshasa. Kwanza tunashukuru kwanza hapa tutaanza kupata kila kitu. Tunasikia mzuri kabisa.
Antuka mimi nasikia bien sana kwa television na kwa nani tayari. Nasikia bien sana.
Najisikia mzuri sana kwa sababu television ilikufa masiku mingi. Hapa ndio tunatia mzuri sana. Na izidi kuendelea sana. Hata kwa tusaidie huko isikakufe tena.
Hapa kwetu kwa atelier ya Baba Ntambi Kaputa Oswalde, television tunaipata vema kabisa. Sasa kunakuwa matatizo madogo tu ambayo tunaangalia nchenga, mtu mwenyewe kona naonekana sasa vile kona naonekana iko na twakwangara tule tunampika pika mumacho ayaonekana mzuri. Na tena kunakuwa tena problem nyingine technique, wakati wa kubadilisha kama image tunaanza kuona mapicha yote inakuya pale, inakuwa sababu ya kuchagua pale, tunaanza kuona sababu ni filme ile ya kuchagua. Ile tunaomba kwa wateknisia wajaribie kurekebisha hako, itakuwa jambo moja mzuri.
Ndiyo maoni yangu mie nasikia furaha sana paske tunapata television. Masiku mingi hatukuwa tunaona ku television, ilikuwa ni kwenda kuangalia match, ni kwenda ku salle de cinéma kwanza kulipa ma 500 francs ma 400. Mais ni vizuri zaidi jinsi television yetu inawaka. Ni kitu kile tutawaomba ko tu ba wenye bantumikaka ku television Ikiwa kipindi cha match bawa nturushia kwa mamatch mbele ya wakati, ikiwa sasa basianze kukatakata sasa gisi walikuwa wanafanya ya mbele, mamatch ni ya kwanza 20 20h45, bo banaleta mu deuxième mi-temps, haitakuwa vizuri. Ndio maoni yangu yenye nilikuwa nayo paka ile. Merci sana.
Lakini tunafurahi kwa TV gisi inafanya nini? Inapona. Sio tuliuza ma TV tuliuzisha, na hapa tutaendelea kuuza TV jua nini television inafanya nini? Inapona. Sasa tunaomba wakiweka mafilme, wakiweka wanaweka na day yake, wanatumalizia kwa kuona si maoni yetu ile tuna.
Basi huu ndio utakuwa mwisho wa taarifa hii ya habari ambayo ilitangaziwa toka hapa mjini Moba. Na kabla ya kumaliza, kwanza nimikumbushe vichwa vyake. Binti mmoja amefariki kisha kupigwa vikali na wazazi wake siku hii ya ine asubuhi pale Moba Port, kata Katele. Kisa cha kupigwa chake mliweza kusikia katika taarifa hii ya habari. Na mwishowe, jambo nzuri kwa wakazi wa Moba ni ile ya kuanzishwa tena kwa kazi ya televisheni ya Moba kisha kukosa siku nyingi, nayo ilianza siku hii ya 3 Mei 2018. Huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari ambayo ilitolewa nami Brad Kisimba, upande wa pili tukiwa naye Chief Executive Atanas Mukea, sisi sote tukiwa chini ya uongozi wake coordinator Christian Bjorgen. Bakieni salama salamini ukifuata programu zingine za Star Extension Media Pro. Kwa heri.